Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, japo halijafunguka sana, lakini at least tunaona mwanga, yaani mwanga upo. Na hapo yani sasa hivi mtu anaweza akaja, yani riziki inapatikana, tusiwe wanafiki. Sasa hivi watu wanauza kabisa, yani mtu akikwambia sasa hivi humu ndani anaondoka hajauza, huyo ni muongo. Au hajauza inategemea na biashara yake, labda anauza biashara gani. Lakini humu ndani watu sasa hivi wanapata riziki. Na riziki sasa hivi inapatikana hata hiyo stendi haijahamia. Yaani kiukweli stendi ikihamia watu watauza.
Soko limeboreshwa katika miundo mbinu yote mizuri ambayo iliyopo na ni rafiki kwetu, na wateja tunaofanya nao biashara so wa Dodoma peke yake, na maana ni soko la mfano la kitaifa tuseme. Kwa mtu aliyopo Shinyanga natamani kwamba aje, na kila siku tunapokea wageni tofauti tofauti. Kwa anapofika Dodoma lazima kwamba shopping yake aje hapa tufanye naye nini biashara. Lakini mbali na biashara, machinga wote nafikiri wana vigezo, kwa sababu kila machinga hapa ana namba na ana kibanda chake. Kwa hiyo vielelezo na pia vile vile tunakuwapo na vile vitambulisho. Kwa hiyo kila chinga anafahamika popote pale alipo kwamba yuko sehemu fulani. Mbali na kuhitaji wateja wanaotoka sehemu mbalimbali kutoka huko, kwamba kila mfanya biashara wa humo ndani ana kila sababu ya kupata mikopo, ili hata mteja anavyotoka mbali anapofika hapa akutane na kitu kile quality ambacho kulingana na mtu na mtaji alio nao kukaa mazingira hayo, kwa sababu mazingira ya soko yalivyo, watu mbalimbali wanakuja.
Lakini kwa ujumla soko la By Road kwa kweli ni zuri kuliko maeneo tulikuwa tunakaa. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa fursa aliyotupa na soko alilotujengea ni zuri sana. Kwa kifupi, mtu ambaye atasema hili soko la By Road sio zuri atakuwa anaongopea, lakini soko ni zuri na wateja wetu wameridhika sana na hata sisi tumefurahi sana kwa ujumla. Yaani tunamshukuru sana Mama Samia. Limetunguzia athari kubwa sana, yaani kwa kifupi, kuanzia hata wateja wakiingia humu ndani, mvua iwe inanyesha, jua liwe linawaka, wana enjoy, wanachukua wanachokitafuta. Kwa hiyo hakuna changamoto. Yaani kwa ujumla huku ni pazuri kuliko tulikokuwa tunaishi wakati mwingine.